Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka bara lote la Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. E bwana, ni kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti na wamekuwa wakipata mafanikio makubwa sana katika mziki wake, na hii yote ni kutokana tu kwamba na ule umahiri wa kufanya kazi, lakini pia vile jinsi ambavyo anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio pekee ambaye anaweza kumpa maisha yake yote na akaweza kumjalia akaweza kupata mafanikio makubwa sana kwa kila kitu kile ambacho amekuwa akikifanya. So TanashaDonna Oketch tumemwona this time ameweza kufunguka pia kuhusiana na mahusiano yake yaliyokuwepo kati yake yeye na Diamond Platnumz, ambapo TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao ameweza kusema kwamba yeye kama yeye amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz, bali tu Diamond amekuwa na mavitu fulani hivi ambayo kusema za ukweli amekuwa akizingua sana. Kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa humble sana na wakimwamini sana Diamond Platnumz, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa akimkabidhi moyo wake mtu ambaye amekuwa akimpenda, na huyo ni Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaonekana kabisa kutokujali ule thamani ama ule utu ambao alikuwa anamuonyesha TanashaDonna Oketch. Hivyo TanashaDonna Oketch akaona kabisa yasiwe mengi e bana, baladhuli mkubwa kama yule, kwa nini tena tuanze kusumbuana hali ya kuwa kila mtu ana wazazi wake na maisha yake. Hivyo TanashaDonna Oketch akaona bora tu maji haya hata kama nishavulia nguo, bali tu niendelee na shughuli zangu. Basi TanashaDonna Oketch ndipo ambapo akaamua kumove on, akaendelea na maisha yake mengine. Na TanashaDonna Oketch this time tunamwona anafanya vitu vikubwa, tunamwona vitu vingi sana anavifanya, na watu wengi wanamsifu sana kutokana na matunda ambayo amekuwa akiyapata na mambo ambayo amekuwa akiyafanya makubwa, deals zinagongana. E bana, ni vitu vingi sana kusema za ukweli, na TanashaDonna Oketch anazidi kuheshimika sana na kila mtu na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na wakiwa wanaheshimika sana kwa kila mmoja, kwa kila star na kwa kila mtu wa heshima amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ni yeye tu mwenyewe, wenge lake ndo linamchanganya. Na TanashaDonna Oketch pia anampenda, lakini tu kutokana na mambo fulani Diamond ambayo anayafanya, hivyo akaamua kabisa kutokana na mapenzi ambayo wameweza kupitia TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz, Tanasha ni lazima tu aendelee kumkubali Diamond Platnumz. Lazima kuna vitu tu atakuwa anakumbuka, kuna vitu ambavyo atakuwa amepitia naye. Kwa hiyo ni ngumu sana eti from nowhere tu ukakuta TanashaDonna Oketch yeye hamkubali moja kwa moja, lakini tabia zile za Diamond Platnumz ndizo ambazo zinamfanya mpaka baby mamas wengi wake wamekuwa wakimhate sana, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa na vitabia fulani hivi ambavyo kusema za ukweli ni vigumu sana, yani ni ngumu sana unajua kumuelewa kwa haraka ikiwa wewe uko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa mdada yoyote asingekubali, kwa sababu wadada wanapenda penzi sana la peke yao, lakini hawapendani pia penzi la kushare. Lakini pia familia ya Diamond Platnumz unaweza kuona kama vile sometimes pia ni tatizo kubwa sana. So bwana, kila shabiki wa Hamisa Mobetto lakini pia kila shabiki wa TanashaDonna Oketch amekuwa akisubiria kitu ambacho kinakuja ama kitu ambacho kita happen kati ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto, kwa sababu ngoma inaonekana inayokuja ni kama vile ni hit song, lakini pia kila mtu anaamini kabisa uwezo wa TanashaDonna Oketch, lakini pia uwezo wa Hamisa Mobetto sio mdogo wala sio wa kudharaulika. Kwa hiyo kitu chochote kile kingeweza kutokea vizuri sana na ngoma ingeweza kufanyika vizuri sana. So kila mmoja amekuwa akisubiri na kila shabiki wa TanashaDonna Oketch amekuwa akisubiri ngoma hiyo hapo ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto. Kusema za ukweli, itakuwa ni kitu kikubwa sana na itakuwa ni fundisho sana kwa big mamas wengine wa Diamond Platnumz ambao hawataki kupatana. So bwana Diamond Platnumz ana kila haki ya kusisitiza kwamba hana tatizo na TanashaDonna Oketch, kwa sababu hata kama angekuwa na tatizo na TanashaDonna Oketch, lakini tunaona ni jinsi gani ambavyo the way TanashaDonna Oketch yupo. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wapo cool sana na wametulia sana. Yani ukimchokoza TanashaDonna Oketch au ukiwa na tofauti na TanashaDonna Oketch unaonekana kabisa yani kama vile wewe ndio mwenye tatizo. So Diamond Platnumz na ndio maana akaamua kuclear kabisa kwamba yeye hana tatizo kabisa na TanashaDonna Oketch, bali watu tu ndo ambao wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na TanashaDonna Oketch. But TanashaDonna Oketch anaonekana ni kama vile hana problem, hana tatizo na mtu yoyote ule. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana na kila mtu amekuwa akikipenda sana kwa Diamond Platnumz kufunguka kwamba hana tatizo na TanashaDonna Oketch. Unajua pia mtazamaji wangu, ukubwa ni dawa. So Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni dawa kubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, na amekuwa akiwa upande wa TanashaDonna Oketch, na hii yote ni kwa sababu watu wengi wakisema kwamba kutokana na vile vitu ambavyo ameweza kumfanyia, kwao ni kama vile wanarudisha moyo wao na kuona kabisa kitu ambacho wamekifanya sicho, na ndio maana sasa hivi wamekuwa wakijipendekeza sana kwa TanashaDonna Oketch. Lakini yule ni mama, unaweza kusema hajipendekezi, lakini unaweza kuona kabisa ni mmoja kati ya mama ambao wanajielewa na wanazingatia kila uzawa wa mtu mwingine, kwa sababu anawaza, je, kama ingekuwa Esma ndo amefanyiwa vile kwa upande mwingine, yeye angejisikiaje? Kwa hiyo akaamua naye kubeba ule uhusika wa mama TanashaDonna Oketch kuwa kwake, na ndio maana tunaona sasa hivi kama vile mama Diamond Platnumz amekuwa akimpa moyo sana TanashaDonna Oketch na akimpenda sana TanashaDonna Oketch. So bwana, kama kukujuza tayari nishakujuza kila kitu, na hapo utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimemaanisha, lakini tu nikusihi kwamba ukidrop pia comment yako hapo chini itanisaidia sana, lakini pia itasaidia watu wengine kuweza kuinteract na kuweza kuhisi kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimeweza kukuelezea. Kwa hiyo utaweza kuandika comment yako hapo chini, lakini pia baada ya kumaliza hapo unaweza pia ukalike vile vile kama umeipenda, lakini usije ukadislike kama haujapenda. Lakini vile vile bana, usisahau kushare, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu nyingine pindi tu ambapo tutaweza kuziweka katika channel yetu pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.